Mwanasheria wa kampuni ya simu za mkononi ya Tigo Tanzania, Fredi Kapala, ambaye ni shahidi wa tano wa upande wa Jamhuri, amesema hafahamu kuwa Freeman Mbowe ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema. Kapala ambaye amekuwa mwanasheria wa kampuni hiyo tangu mwaka 2012 amesema hayo leo Jumanne tarehe 2 Novemba 2021 katika Mahakama Kuu ya Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam. Alikuwa akitoa ushahidi wake mahakamani hapo mbele ya Jaji Joachim Tiganga inayowakabili Mbowe na wenzake watatu Adam Kasekwa, Mohamed Abdillahi Ling'wenya na Halfan Hassan Bwire. Kwa pamoja wanakabiliwa na mashitaka ya uhujumu uchumi ya kupanga njama za vitendo vya ugaidi katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Dodoma na jiji la Dar es Salaam. Wakati wa utetezi, Peter Kibatala ametaka kujua kutoka kwa Kapala kama mtu huyo ambaye taarifa zake za miamala na mawasiliano alizoziwasilisha polisi anamfahamu. Akasema kuwa hamfahamu. Kibatala anamuuliza, unafahamu kuwa mtu uliyemtolea ushahidi Freeman Mbowe kuwa ni kiongozi wa Chadema kama kiongozi wa chama cha upinzani? Shahidi akasema simfahamu. Kibatala akamuuliza, umekuwa wakili tangu lini? Shahidi akamjibu tangu mwaka 2013. Kibatala akasema, bado unataka tukubali ya kuwa humfahamu Freeman Mbowe kama kiongozi wa Chadema? Shahidi akajibu kuwa ndiyo, simfahamu, wapo wengi. Katika maswali ambayo Kibatala amemuuliza shahidi huyo ni pamoja na kama alichukua jukumu la kumlinda mteja au kumjulisha baada ya kutoa taarifa zake kwa vyombo vya dola. Amesema hakufanya hivyo kwani sio kazi yao. Awali akihoji na wakili mwingine wa utetezi Dickson Matata alitaka kujua kama barua aliyopokea kutoka kwa polisi kuhusu kutoa taarifa za Mbowe ilionyesha kosa analotuhumiwa nalo. Shahidi huyo alidai hakueleza kosa lake. Swali kama hilo limeulizwa na wakili wa utetezi mwingine John Malia kuwa kama polisi wakitaka taarifa za mteja bila kueleza tuhuma husika watampatia. Shahidi huyo Kapala amejibu akisema, sio lazima pawe na kosa la jinai. Kazi yangu ni kuona kama wamekidhi vigezo. Hii ni MwanaHALISI TV, endelea kufuatilia updates kutoka mahakamani na mimi ni Matilda Bugwe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.